Pale ambapo kuna changamoto basi kunaweza kuwa na fursa pia. Naamini rais ana matarajio makubwa sana kwangu, lakini wananchi wana matarajio makubwa pia kwamba tutaweza kulisogeza shirika letu mbele zaidi. Sasa niseme yale niliyosema kwamba machache tu ambayo yatatusaidia, aliyoyasema mwenyekiti wa bodi Balozi Mrango, aliyoyasema ambayo waziri aliyasema kwamba angependa aone yakifanyika vizuri. Mimi nawaahidi nitawaletea uongozi wenye sifa zifuatazo, na naomba muandike ili siku mkiona nakwenda ndivyo sivyo mniulize. La kwanza, yote nimeandika hapa, naamini nathamini sana katika ukweli, na nilifurahi sana kwamba nakuja TBC ambako mantra yake inasema ukweli, na napenda sana ukweli, na ukweli kama hakuna uhakika basi ukweli wenyewe pia unatiliwa shaka. Kwa hiyo ukweli, nitakuwa mkweli, na natarajia wafanyakazi wenzangu wote muwe wa kweli, tuwe wa kweli tu. La pili, ubunifu. Bahati nzuri amezungumza mwenyekiti wa bodi na amezungumza pia mkurugenzi mstaafu tu. Ubunifu tutazungumza zaidi baada ya siku ya leo, tuna maana gani. La tatu, uchapakazi ambao pia una matokeo. Tukiweka mfumo vizuri ambao tunapima matokeo kwamba kila ambaye anafanya kazi matokeo ya anachokifanya ni hiki, tutakuwa na shirika ambalo litakuwa na tija na watu watakuwa na ari ya kufanya kazi. Na niseme tu kwamba kwangu mimi nitawachukulia kama timu kwamba kila mfanyakazi wa TBC kuanzia ninayekutana naye pale getini mpaka yeyote ninayekutana naye katika kila eneo ana umuhimu ule ule, kwamba kazi ya shirika la utangazaji ni kazi ya timu. Broadcasting siku zote ni kazi ya timu. Mimi nilivyosoma nilispecialize kwenye broadcasting. Ni kazi ya timu, kwamba bila kuwepo huyu, haijalishi kwamba huyu ni engineer, huyu ni accountant, huyu anatusaidia kwenye mafaili pale, huyu ni secretary, kila mtu ana mchango wake muhimu, na kwamba ni mpaka pale kila mtu atakapokuwa ametimiza majukumu yake kama inavyopaswa, basi mnakuta shirika linasonga mbele na wote mnapata manufaa. La nne ni swala la uadilifu. Nafikiri tumeona hili, wala sina haja ya kuzungumza sana. Tumeona kitu ambacho rais wetu anakisimamia sana, uadilifu. Nitaonyesha uadilifu, lakini nitatarajia pia wafanyakazi wenzangu tuonyeshe pia uadilifu. La tano, haki. Haki. Nitafanya kila nitakaloweza kuhakikisha kwamba natenda haki kwa kila mmoja. La sita, uzalendo.